TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Kwa hiyo shekhe anaonyesha kwamba unapopatwa na mtihani kisha ukawa na subira bila kuwa na nia ya kupata ujira, ile subira yako inapelekea swarat kafaratan lidhunub, inakuwa inapelekea madhambi yako kufanya nini? Kufutiwa. Naam.
Wa in sabara ma'a ihtisabi al-ajri,
Wa in sabara ma'tisabil ajri. Ya pili sasa, unapopatwa na mtihani ukazidisha subira ma'tisabil ajri, lakini kwenye subira yako ile ukaongeza pia kuwa na lengo la kupata nini? Ujira. Naam.
Sarat bil idafati ila takfiri dhunub ajran wa thawaban.
Naam, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala unapata double, kwa maana unafutiwa kwanza madhambi juu ile subira yako, kisha unaongezewa pia nini? Ajran wa thawabu, unapata pia ujira na thawabu. Wallahi kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, kama alivyosema Mtume, Waislamu wote mtaingia peponi isipokuwa yule ambaye hataki. Naam.
Wa maana alihtisab an ya'taqida fi nafsihi anna hadha as-sabra sawfa yuthabu alayhi fayahsunu dhanna billahi fayu'tihi Allahu ma dhannahu bihi.
Naam, na ndio maana kila siku tunapenda kusema, na mtume wetu Muhammad sasa kwenye hadithi mtume alisema wazi akasema, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna bi rabbih. La yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna bi rabbih. Mtume ametuhusia wallahi, anasema isitokee hata mara moja mmoja wenu akafishwa isipokuwa anamdhania Mola wake vizuri. Yani hata huko msakaratul maut au naugua ugonjwa, madaktari wameshakwambia bana, kwa huyu kwa kweli huyu hatuoni kama anaweza kupona. Kuna watu wanapata mtihani kama huyu. Yani usiogopi, unatakiwa pamoja na madhambi unajua uko nayo, lakini unatakiwa uwe na roho ngumu, useme naenda kukutana na Arhamur Rahimin, mwenye huruma wa hali ya juu. Sio useme ndio naenda kuishi. Mzanie Mola wako vizuri. Sawa jamani? La yamutanna ahadu, asifi yoyote illa wa huwa yuhsinu dhana bi rabbi, isipokuwa anamdhania Mola wake vizuri. Na iko hadithi al-Qudusi, Mwenyezi Mungu anasema ana inda husni dhanni biabdi. Mungu anasema mimi utanikuta kule ambako mja wangu kanidhania vizuri. Ukimdhania Mola wako vizuri ndio kisi anaendeka. Una mtihani kuna Mungu atayamaliza na atamaliza kweli. Lakini una mtihani unasema hapa ndo nimekuisha, utakuisha kweli. Ndio maana tujifunze kumzania Mola wetu vizuri. Kwa hiyo shekhe anasema kwamba maana ya ihtisab, kupata ujira unapopatwa na mitihani ni pale ambapo unakuwa unaitakidi kwenye nafsi yako kwamba hii subira ambayo ninafanya kwa huyu mtihani itaniletea thawabu. Matokeo sasa unafika unamzania Mola wako vizuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishaahidi akasema inna Allaha ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wanani? Na wenye subira. Kwa hiyo unamdhania Mungu aliahidi hili, na unakumbuka kwamba Mtume alisema inna Allaha la yukhlifu wa'ada, Mwenyezi Mungu kamwe haendi kinyume na alicho ahidi. Maadamu ameahidi kama yuko pamoja na wenye subira, basi hivi nimezidisha subira, najua Mola wangu hatoniacha, nitapata ujira naye matatizo atayamaliza. Fayutihi Allah azza wa jalla ma dhanna bihi, Mwenyezi Mungu atamlipa sawa na dhana yake aliyokuwa nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Waqala waliya'lam almusab bi ayi musibatin inna hadhihi almasaib kaffaratun lima hasala minhu min adh-dhunub.
Mimi nadhani lile Waislamu wanalijua wengi, na wale ambao walikuwa wamechelewa kulijua basi walijue kwamba kila tatizo, chukua hivyo, kullu musiba, kila tatizo lolote linalokupata elewa ni kwa faida yako. Kila tatizo lolote lile linalokupata elewa lina faida na wewe, hata kama kwenye muono wako wewe unaona kama ni mtihani, lakini lina faida na wewe. Kila tatizo linalokupata linakuja kufuta madhambi uliyomkosea Allah. Na kuna matatizo mengine yanakupata, Mungu hafuti tu madhambi, lakini anakupandisha daraja, anapandisha utajo wako. Kuna watu wamejulikana juu ya mitihani, mtihani umekupata ndio unajulikana. Na kuna wengine wamejulikana, sio kujulikana tu jina, Bali maisha yao yamebadilika juu ya mtihani. Mtihani tu umempata. Unamkuta tu mtu anakuwa sababu basi. Nadhani mnakumbuka siku za nyuma, kama mnakumbukumbu, hakuna miezi mingi imepita, kuna kijana mmoja alionyesha hata TV ya Tanzania, wakasema kwamba yeye alienda kuokoa watu baada ya kuwa ndege ilikuwa imeanguka Lake Victoria. Sijui kama mnakumbuka. Akasema kwamba ametumia sijui kasia sijui na nini. Matokeo yake si aliwekwa katika jeshi, tena kwenye kituo kile cha uokozi. Yaani yeye kwenda kuokoa, tena alikuwa ni mroaji tu, anaona kisi ndege imeanguka akaona acha nikaokoe watu. Hiyo tu ikamfanya naye kapata kazi, leo maisha yanakwenda. Nadhani mnakumbuka mwaka jana au mwaka juzi, kuna kijana pia wa Kimalien kule Ufaransa, sijui kama mnakumbuka, ambaye na yeye alikuwa ni maibobo, hana hata karatasi. Nadhani mnakumbuka alipoparamia kwenye etaje kwenda kumuokoa kale katoto kalipotaka kudondoka kule kameng'ang'ania, matokeo ilikuwaje? Si alipewa uraia wa Ufaransa na akawekwa kwenye jeshi pia la uokozi, wakati ametia maisha yake pia hatarini, maana naye angedondoka pale kwa mwingine. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoleta mitihani, kuna wakati anakupandisha daraja na kuna wakati anakugeuzia nini utajo wako. Ni wachezaji wangapi mnawajua walikuwa katika makambi na katika nini makambi huko, lakini leo ni wabilionia wanacheza Ulaya. Uliza walifika Ulaya mjia gani? Mtihani hiyo hiyo. Tusendi huko, hapa hapa, si mnajuana tu walivyo hapa hapa, maana tusitoi aibu za watu. Kuna watu wana utajo na wana mauwezo, wana manini, lakini tazama walipita mjia zipi? Si wapo. Kwa hiyo kila anachokupangia Allah ni kheri kwako. Na la kwanza ni ile alisema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni takfira lidhunubi. Mpaka kwenye hadithi Mtume akasema hata shauka yushakikuk tukaffiru biha dhunubi, hata mwiba unapokuchoma, mwiba barabarani, wewe unapita tu bahati mbaya mwiba pa, au unakula samaki bahati mbaya umekuchoma labda mkinyo, Mungu anafuta madhambi. Wallahi hata mwiba. Laiti tungeelewa haya tusingekuwa tuna paniki tunapokuwa mitihani, lakini maskini ya Mungu hatujui. Naam.
نعم.
Fata hayo maneno. Naam.
فإنه لا يصيب المرء المؤمن هم ولا غم.
Naam, Sheikh anasema hii ni kipande cha hadithi. Sheikh anasema ya kwamba la yusibu almar'u almu'min, hapatwi Muislamu yoyote, mja yoyote Muislamu hapatwi na ham wala gham, hapatwi na msononeko au matatizo au maudhi wala adha, illa kafara Allahu anhu bihi, isipokuwa Mwenyezi Mungu anamfutia nini?
نعم. حتى الشوك.
Madhambi. Mtume aliendelea kusema hata shauka, hata mwiba unapofanya nini? Unapomchoma anafutiwa madhambi. Haijamaanisha mkajichome sasa kwenye miiba jamani, maana kuna wengine huwa mnaelewa kinyume, ndio ukiona miiba unasema acha nipite humu. Sio tafsiri yake, ni kama inapokuwa imetokea ni ile tunasema bahati mbaya, unafutiwa madhambi. Naam.
نعم. ومع الصبر والاحتساب ينال منزلة الصابرين، تلك المنزلة العالية التي قال الله تعالى في أهلها:
Naam, unapokuwa na subira na unataraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio unafikia sasa kwenye ile daraja, kwenye kile kiwango cha watu wenye subira ambao aliwasifu Mwenyezi Mungu katika Suratul Bakara aya 155. Mungu akasema nini?
ولنبلونكم بشيء من الخوف.
Mungu anaahidi tutakujaribuni Waislamu. Mungu anasema tutakujaribuni, tutakupeni mitihani bishai. Allahu Akbar. Mungu anasema tutakujaribu kwa kutumia sehemu, bishaiin nakira, kwa kutumia sehemu. Sehemu ya nini? Minal khawf, sehemu ya oga, yani sio oga wote maana akileta oga wote tutaangamia. Sehemu tu ya oga. Kuna zama tulipita huko nyuma, japokuwa ndio hivyo tena, nadhani watu wakubwa wanakumbuka. Kuna zama ilikuwa kusema ukasali msikitini magharibi haiwezekani. Kuna zama ilikuwa hata wao makafara hawajasikia azana ya alfajiri, hawajaamini kama kumekucha. Kuna zama chakula kilikuwa kikiwekwa kwenye meza, masauti yakisikilika sawa sawa, mtu anaharisha, tumbo linamgeuka.
Unajiuliza ipi alaka ya masasi na kuharisha? Kwani mtu anayala? Hofu. Na ndio maana kidini na kidunia haijuzu kumtishia mwenzako, haijuzu. Hata serikali yetu hii, akaenda mtu kukushtaki kwamba huyu jamaa ananiambia kama atanifanyia vibaya, utahukumiwa. Haijuzu kumtisha mwenzako, la yajuzu, kwa sababu hofu huwa inamfanyaga hata mtu anakonda, alafu anaanza kuonda vibaya, anaanza kuonda macho kabla ya mwili. Hofu ni mbaya sana. Naam, bishai min alkhawf waljuu. Mungu anasema na tutakujaribuni pia kwa sehemu ya njaa. La, Allah, kwa kweli Mwenyezi Mungu atulindie jamii yetu na atulinde sote kwa kweli. Njaa ni mbaya ndugu zangu Waislamu. Wallahi njaa ni mbaya. Na wengi hawaielewi njaa. Na sijui nitaifasiri aje. Kwa sababu kitu kikijulikana inakuwa vigumu kukifasiri. Kila mtu anajua njaa ni nini. Ndio maana haina maana hata nifasiri, lakini njaa ni mbaya. Kwa kweli njaa ni mbaya. Naam, wa naqsi min al-amwal. Mungu anasema na nitakujaribuni pia kwa kupunguza sehemu ya mali zenu. Na ndio maana tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atulindie mali zetu. Semeni amin. Mbona mnakawia kuitika? Jamani, hizo hizo ambazo mnazo ndo mali. Maana kuna wengine wanaanza ziko wapi Sheikh? Hizo hizo. Mungu aliposema watuhibbuna almala hubban, mbona mnadhani za wapi? Ni mamilioni au ni mabilioni? Hizo hizo zako ndogo unazo. Kila ukisali unateremsha kwanza mkono unasikiliza ile ngodo iko. Kila ukirukuu ukipanda sio nimeisahau. Ndio binadamu mlivyo. Mungu ametuumba na tujua. Naam. Kwa hiyo mali ni mtihani, lakini pamoja kwa mtihani Mwenyezi Mungu tunakuomba ubariki Waislamu na uwape mali. Maana ukiwa na mali utaenda hija, ukiwa na mali utatoa zaka, ukiwa na mali utafanya mengi. Naam. Wal anfus, na Mungu anasema nitakujaribuni pia kwa kuondoa baadhi ya nafsi, yani kwa vifo, kwa kufisha. Wathamarat, na matunda. Hii wallah. Ila matunda kwa Burundi tumeshaliona sana. Kwa Burundi tumeshaliona. Hasa kwa sisi tuliojaliwa tumezaliwa sehemu za maji. Maana wengine hatukuzaliwa mjini. Tumeona ilikuwa miaka ile tuko wadogo tunakoga kule nyumbani. Japokuwa wazazi wetu walikuwa wakisikia umeenda kuoga baharini utapigwa fimbo. Lakini ukiwa unaenda kukoga, ukikoga wale tunaita wavuvi wale. Songa ugali wao na mikeke yao wamechoma pale, na mwe watoto 100. Ni kusogea tu mnakula, maana minofu ilikuwa ni mingi sana. Hiyo rogo ilikuwa inaleta mboga mpaka zingine zinakosa wapi wataziuza. Nadhani watu wakubwa wanakumbuka. Zingine wanaenda kumwaga Ntahangwa ili zirudie baharini, kesho waroe tena nyingi. Sasa mwende mkaulize leo wanaroa za kiasi gani? Midume nalala maji, wakija na nyingi wanakuja na kando kadaga kando kamoja. Allahu musta'an. Matunda yamepotea. Matunda yamepotea. Naam. Lakini Mungu anasema wabashiri sabirin. Mtume wape habari njema wale watakaoshikwa na moja na hiyo mitihani lakini wakazidisha nini? Subira. Ndio kitu kikubwa. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Naam, tufate kisa labda Mwenyezi Mungu akatujaza imani kwenye vifua vyetu. Ingawa kisa hiki kuna baadhi ya maulama wamesema ni dhaifu na baadhi ya maulama wamesema ni sahihi. Kwa hiyo maadamu kiko ndani ya kitabu ni lazima tukifikishe, labda Mwenyezi Mungu akajalia watu wakaweza kustafidi. Naam. Fuata kwa makini.
وقد روى الإمام ابن حبان رحمه الله.
Naam, Al-Imam Ibn Hibban ni mmoja miongoni mwa wanachuoni wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa, tena katika wanachuoni wa madhhabi ya Shafi'i tegemeo. Amepokea hadithi katika kitabu chake ambacho kinaitwa Athiqat, na hichi kisa ambacho tunazungumzia hakimo tu ndani ya kitabu cha Ibn Hibban, lakini wameandika wengi hiki kisa, akiwemo yeye katika kitabu chake Athiqat kwenye safa ya 3 juzu la 5 Ibn Hibban ameandika hiyo, na vile vile kwenye kitabu As-Sabr wa Thawab cha mwandishi ambaye ni Sheikh anaitwa Ibn Abi Dunya, hichi kisa kimo, na vile vile kwenye kitabu Tarikhu Dimashq Ibn Asakir, ni kitabu maarufu kwa wasomi wa dini, juzu la 51, hiki kisa kimo, na vile vile katika kitabu Siyar A'lamu Nubala kwenye juzu la 4, hichi kisa kimo. Kwa hiyo Sheikh ameandika hiki kisa, kwa kweli ni kisa kinatia uchungu sana, lakini huyu ambaye anatajwa humu kwa kweli alikuwa na uchamungu kwa kiasi fulani.
Inswakh al-khabar. Naam, anasema nini Sheikh?
Wa huwa al-imamu al-kabiru al-ilm.
Naam, bila shaka Imam Ibn Hibban ni mmoja miongoni mwa maimamu makubwa ambao wamebeba elimu kubwa. Naam.
Wa huwa Abu Qallaba
Al-Jarmi.
Al-Jarmi.